NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أشكر الله سبحانه وتعالى، Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye kwa ukarimu wake alituchagua sisi wachache katika wengi aliowaumba na akaweka eneo hili ambalo tunalopatikana la maziwa makuu, akatutunuku neema hii ya Uislamu. Tunamshukuru Mola wetu kwa neema hii na tumuomba tuthibitishe kwenye huu Uislamu mpaka hapo tutakapoondoka dunia. Allahumma amin. Sala na amani kutoka kwake zimwendee wa mwisho wa mitume na manabii, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi na halize maswahaba zake kiramu watakasifu na wote watakaofuata nyayo zake hadi siku ya mwisho. Allah atujalie sisi wote tuwe miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Insha Allah, maadama tumepata fursa, acha tuitumie, tuendelee sawa na pale tulikuwa tumefikia, na leo tunasoma faida ya 36 katika kitabu chetu Fawaidu ala Riyadhu Salihin, faida ambazo mashekhe wawili, Sheikh Ibn Uthaymin Allah mrehemu na Sheikh Nasruddin Al-Albani walizichomoa katika kitabu Riyadhu Salihin, kitabu ambacho ni maarufu kwa wasomi wa dini na wanafunzi. Sidhani kama kuna msomi wa dini kwenye maktaba yake ya vitabu anaweza kukosa kitabu hicho. Kama gisi sidhani kama kuna msikiti ambao unaweza kuwa na maktaba nyinyi mnaita biblioteki ya vitabu vya dini pakawepo vitabu vya hadithi isipokuwa kitakuwemo hicho kitabu Riyadhu Salihin. Ni katika vitabu viwili ambavyo vilipata kabuli, kitabu Riyadhu Salihin na kitabu Arbaina Nawawiya, ambavyo vyote vimeandikwa na Imamu Nawawi, Allah amrehemu. Hawa wenzetu walifanya kazi kubwa, watatajwa na watazidi kutajwa mpaka siku Allah atakapotaka. Na hilo litupe mafunzo na sisi tufikirie, tutafakari, tukiondoka dunia baada ya miaka 100 na ziada, nani atatutaja na kwa kipi tutajwe? Ni vizuri mtu ujifunze kuacha athari iliyokuwa nzuri kwenye mgongo wa ardhi. Ukiacha athari iliyokuwa nzuri utatajwa. Leo wako wanatajwa mpaka watu waliishi karne ya pili ya Kiislamu, bali wako wanatajwa watu waliishi karne ya kwanza na mtume wetu Muhammad sallallahu, na kila tunapomtaja swahaba watu wanamwombea dua kwa Mungu kwamba Mungu amridhie. Tujitahidi sana tuigie hilo ili na sisi tupate mafunzo. Inshallah, faida yetu ya 36. Ikra ya walad.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Qala Shaykh rahimahullah, atharu dhannu sayyi.
Ndugu zangu Waislamu, tufate kwa makini insha Allah. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya hili ambalo shekhe anatukemea na kutuzindua, athar adhanni as-sayyi, madhara ya kuzania vibaya wengine. Unapokuwa umemzania mwenzako vibaya, kuna madhara yanatokea kiibada, unapata madhambi. Allah ametukataza kudhania dhania, ingawa kuna nyakati waweza kumdhania mtu na dhana yako ikawa ni sahihi, na ndiyo maana aya iko wazi. Allah alisema inna ba'dha dhanni ithm, akasema inna ba'd, akusema inna kulla dhanni, akusema hakika kuzania kote ni makosa. Alisema inna ba'd, hakika sehemu ya dhana ni makosa, kwa sababu Allah anatujua. Kuna wakati unamzania mwenzako hivi na anakuwa hivyo. Mfano, unaweza kumdhania mwenzako ni mwizi na kweli akawa ni mwizi.
Unaweza kumzania mzee fulani ni mchawi na kweli akawa mchawi, lakini pamoja na hivyo dini imetukataza dhana, kwa sababu unaingia kwenye swala ambalo hauna uhakika nalo, la yajuzu. Kwa hiyo ina madhara. Miongoni mwa madhara dhana, kuna wakati inapelekea unafika unamchafua mtu. Adhanu sayyi, unapomdhania mtu kinyume, hata ukimwongelea hautamwongelea kwa mazuri, utamwongelea kwa mabaya. Dhana mbovu inapelekea unafika unamteta, unamzungumzia vibaya kwa wengine, habari ambazo akijua atachukia. Dhana mbovu inapelekea wakati mwingine watu wanafika wanamchukia kwa yale ambayo umezungumza. Kwa hiyo dini imetukataza tusiwe na tabia kama hiyo. Naam.
Qala Sheikh Ibn Taymiyyah rahimahullah mutahadithan anil ghiba fi ma'rad sharhihi lil hadith as-sabiq.
Naam, tulishaizungumza hadithi, acha mchana. Tulishaizungumza hadithi kabla huko ambayo shekhe alikuwa anatukemea kuhusu masuala ya utesi na kutetana, na tukasema kuteta ni kuzungumza habari za mwenzako za kweli, lakini mwenye nazo akijua kama umezungumza atachukia, yani hajakuruhusu wala hajakutuma kuongelea. Shekhe alipokuwa anasherehesha hiyo hadithi akasema nini?
La yahillu lil insan an yaqa fi ardi akhihi.
Naam, la yahillu, si halali kwa mtu yoyote an yaqa fi irdi akhihi, akakaa anazungumzia au anashusha heshima ya mwenzake. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini ya adabu. Wallahi, Uislamu ni dini ya heshima, ingawa kwenye zama tumo, kwa sababu fitna zimekuwa nyingi, wakati fulani wale ambao wangetakiwa waheshimishe dini ya Uislamu wanakuwa ndio miongoni mwa sababu ya kupelekea dini ya Kiislamu idharaulike, ionekane kama labda ni dini ya watu ambao hawana nidhamu, ionekane kwamba labda ni dini ya watu ambao hawana adabu, ionekane kama ni dini ya watu ambao labda hawakulelewa, hawakufunzwa. Lakini dini yetu wallahi wabillahi watallahi ni dini ya nidhamu iliyokuja kulinda na kuchunga utu wa binadamu, iliyokuja kuonesha kwamba binadamu wote tuko sawa, iliyokuja kuonesha kwamba tofauti zetu za rangi, tofauti zetu za lugha, tofauti zetu za mataifa si lolote wala chochote. Mbora kati yetu ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi kuliko wengine, na hakuna atakayemjua mwenzake kuwa ni mcha Mungu zaidi, kwa sababu ucha Mungu nafasi yake ni moyoni. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiyo ana uwezo wa kujua yale ambayo yako katika vifua vya binadamu. Mwenyezi Mungu ametukataza, anasema fala tuzaku anfusakum, msijitakasi nafsi zenu mkaonesha wengine kama nyinyi ni wacha Mungu, nyinyi ni bora kuliko wao. Huwa a'lamu biman ittaqa, hakika Mwenyezi Mungu peke yake yeye ndiyo anamjua mcha Mungu kati yenu ni nani. Allah tunakuomba uturuzuku ucha Mungu. Kwa hiyo dini ya Kiislamu imetukataza antaka fi irdi akhik, mtu kushusha heshima ya mwenzako. Min babil faida, ili tupeane faida, ukisoma historia ya Uislamu kuanzia zama za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta watu wengi katika maswahaba wa mtume wa kike wa kiume waliotenda matendo ambayo kiheshima, kiutu hayapendezi mbele ya wengine. Utakuta Uislamu uliwastiri majina yao. Wako watu waliotenda matendo ambayo si mazuri, hayapendezi kiadabu, hayapendezi kiheshima, pamoja na kuwa mtume aliwakosoa na akawaelekeza, lakini kwa kuwa dini ya Kiislamu ni dini ya heshima, iliwastiri majina yao. Tutoe mifano miwili mitatu. Iko hadithi kila Muislamu anaijua, ambayo kila ikisomwa msikitini tunasema dakhala arabiyu fabala fi nahiyati almasjid, aliingia bedue msikitini akakojoa msikitini. Maswahaba wakataka kumnyanyua, Mtume akasema da'uhu, mwacheni amalize haja yake. Wakamwacha, na alipomaliza Mtume akasema wasubu sajlan min mai, kisha sehemu hiyo amekojoa mimineni iko ndoo ya maji. Hii hadithi nadhani mshaisikia nyote, Lakini wote wanaozungumza sema dakhala arabi, aliingia bedue, aliingia mtu wa milimani. Unadhani walikuwa hawamjui jina? Kama aliingia hawamjui jina, baada ya kitendo si lazima wamjue. Huyu mtu gani huyu? Mtoto wa nani huyu? Katoka wapi? Mbona haeleweki? Si lazima watamjua. Lakini hakutasikia hata siku moja wanamtaja jina, kwa sababu alifanya kitendo hakipendezi, Uislamu ukamstiri. Mfano wa pili tulishaizungumza hapa, alikuja mwanamke, Mtume yuko anatoa mawaidha msikitini, akaja mwanamama akaingia. Baada ya kuingia akatoa salamu, yuko hivyo, salamu alaykum ya Rasulullah. Wakaitika maswahaba, wa alaykum salam, yuko hivyo. Kisha akamwambia ya Rasulullah, inni wahabtu nafsi lak. Allah tulinde asitokee ya Rabbi. Na Mtume, mimi nimekuja nimejitoa kabisa muhanga, nataka niwe mkeo. Mungu atulinde asitokee mashekhe, maana inaweza kuwa mtihani, inaweza kuwa mtihani mkubwa sana. Nasema haya kwa sababu yalishatokea humu. Allah akatunusuru kwa nusra yake Allah. Kama ndugu yangu ataniruhusu niyaseme, nitayasema. Mwenyezi Mungu alipenda kutunusuru na kunusuru heshima ya watu. Siku moja tumekaa tunatoa darsa hapa, kama si mwaka huu ni mwaka jana. Ilipofikia muda wa maswali, bahati nzuri ndugu yangu alikuwa amekaa pale, pamekaa Haji pale eneo lile, karatasi ikamwangukia, yaani ilipodondoka ikamwangukia yeye, yala ita kama ingemwangukia wengine labda ingekuwa mwingine. Karatasi ya maswali, tuko tunauliza maswali, zilikuwa ngapi Umar? Zilikuwa karatasi tano, yaani kama vile kabahasha vile, alafu karatasi vipande butano butano, imeandikwa kama usulubu mmoja, Shekhe, naomba unioe. Sio aibu, sio aibu. Ilikuwa ni lugha moja, lugha ngapi? Zilikuwa ni lugha ngapi? Tuliandikwa lugha ngapi? Maana ni tano, lugha ngapi? Lugha tatu. Yaani utaelewa tu. Lakini kwa sababu Allah alimpa ndugu yangu hekima, alipoziona akazisoma akazisoma akaweka pembeni, hazikufika huku mbele. Labda zingemwangukia Saidi hapa angezisoma, ingekuja kuwa mtihani. Kwa hiyo Allah atulinde na mitihani kama hiyo. Allah, semeni amin. Kwa hiyo huyu mama aliyekuja kwa Mtume akamwambia Rasul, inni wahabtu nafsi lak, Mtume, mimi nataka niwe mke wako. Fanadhara ilaiha, Mtume akamtizama akampandisha akamshusha, kisha Mtume akajikalia kimya. Yule mama hakukaa chini kwa sababu wanamume wako msikitini, wala hakutoka, akabaki wima. Kwa hiyo ikawa ni swali, Mtume hawezi kuendelea na darasa na mama yuko wima mpaka lile swala lipate majibu. Lakini Mtume hajasema sikutaki au nakutaka. Mtume akakaa kimya, kwa sababu amekaa kimya. Akatokea kidume mmoja, kainua mkono, Mtume akamtaka kuuliza, akamwambia ya Rasulullah, Mtume wa Mungu, zawijniha, nipose naye, in lam takun biha haja, kama hauna haja naye nipasie. Mtume akamtizama yule mama, alipomtizama yule mama akamtizama yule kijana, aliposema maneno, alipokutanisha macho na Mtume na mama akafanya hivi, mimi nataka mume tu. Mtume akamwambia basi, akamwambia jamaa, hal indaka shay'un min al-mahar, uko na mahari yote unaweza kutoa? Maana kwenye dini hakuna mke wa bure. Kidume akasimama akasema, wallahi kinyume cha hichi kikoi nimevaa sina kingine, wala similiki lolote isipokuwa hichi kinguo changu kimoja nimevaa, ndio kitu cha thamani ninacho. Na hapo ndipo palitokea ile hadithi ya Mtume alisema, iltamisu walau khataman min hadid, wa fi riwaya iltamisu walau khataman min fidda, tafuta japo pete ya chuma au tafuta japo pete ya fedha, lakini hakuna mwanamke wa bure. Jamaa akamwambia Rasul, mimi nitaitoa wapi mimi maskini, hiyo pete mimi naitoa wapi? Mbona si nitaiogota? Mtume akakaa kimya, anamtizama, akamuuliza swali, akamwambia hal hafidhta shay'an min alquran? Maswahaba wakuwa kama sisi, kama umehifadhi chochote ndani ya Qur'ani, ili basi mahari yako hiyo ni hiyo Qur'ani ukamfunza. Jamaa akamwambia ya Rasulullah, hapa Qur'ani imekaa sawa, hapa ipo hapa kabisa, hakuna matatizo, sura fulani sura fulani sura fulani zimekaa hapa. Mtume akamwambia zawajtuka biha bima ma'aka min alquran, mimi kama kiongozi na kuposa naye mahari yake ni hiyo Qur'ani ambayo uko naye, kwa maana unamuoa kwa deni, utaenda kumfunza. Jamaa kufuata darsa, Akasimama akamwambia mama, twende sasa. Akachukua mke wake. Huyu mwanamke hamtamjuaga jina, na ni hadithi sahihi kwa Sahih Muslim, lakini Uislamu umemstiri kwa sababu hili tendo alifanya pia ni tendo la aibu. Nadhani nimeeleweka eh? Naam, yule mama aliyokuja yuko mjamzito, mfano wa tatu, kisa tulichozungumza hapa, anakuja kwa Mtume anaomba nimeziniwa na niko na ujauzito wa, si mnakumbuka kisa? Hamtamjuaga jina. Uislamu unastiri, sio nyinyi wa leo. Yaani mtu akinini tunataka upige na picha, hapana picha na video, alafu hapana video na ucomment, ndio wa leo. Wakati Uislamu umetufunza kustiriana, man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawma alqiyama. Mpaka hadithi inakuwa inatumikishwa nafasi sio yake. Leo hii hadithi inabaki inatumika msikitini na sehemu za kuomba pesa. Atakayemstiri ndugu yake Muislamu na yeye atastiriwa na Mungu siku ya Kiyama. Inageuzwa kwenye pesa, wakati malengo na makusudio yalikuwa ni kumstiri ndugu yako kunako aibu. Kwa hiyo hata akija yuko na shida, ana njaa, anauguza, anahitaji pesa, akaemee nyumbani, akanunue dawa, hiyo pia ni aibu. Muislamu sio wa kuombaomba. Ndio maana ukiwa nazo mpe. Na ninapenda kuwashauri sana jamaa zangu, ukimwona mtu anakuja na kulenga na kwambia wallahi nina njaa, nipe 2000 5000 nikale, sina kitu, nipe 10,000. Wallahi nakuhusia kwa ajili ya Allah, wallahi nakuhusieni, kama hauna uwezo au hautaki kumpa ile 10,000, basi mpe hata 2000 au 1000, lakini usimnyimi kama unacho. Wallahi usimnyimi. Kuna wakati mtu anakuja na kulenga, ni mtihani Mungu anakupa wewe mwenye kuombwa, alafu haujui. Maana kuna watu wanafurahi wanapokuwa wanasifika kuwa ni wagumu. Mtu kumiliki sio ushapu wa mtu. Dhalika fadlullahi yuti man yasha. Allah anaweza kuwa amekupa katika fadhila zake, aone unatumia vipi.
Alhamdulillah.
Yarhamkallah ya rajul. Si malengo tu kwamba utumie wewe na familia yako peke yako, hasha lillah. Hata wapita njia, hata Waislamu wana haki kwa mali yako. Akija kuomba mtu hauwezi kumpa chote, mpe hata kidogo, kwa sababu mpaka amekulenga, inawezekana ana shida. Na vile vile waombaji, muokopeni sana Allah. Mtume wetu Muhammad sallam, man saala nas min ghairi haja, Muislamu atakayekuwa na tabia ya kuombaomba Waislamu na kuombaomba watu ili hali hajazidiwa zaidi, yeye akakaa shughuli yake ni kuombaomba, jaa yauma alqiyamati wa laysa fi wajhihi muz'ata lahmin. Mtume anasema siku ya Kiyama huyo atafufuliwa akitoka ndani ya kaburi, kwenye uso wake hana mnofu hata mmoja, hana nyama hata hii, yani mbangambanga na mifupa ziko juu kwa juu. Alafu panakuwa malaika kazi yake ni kunadi, hawa wote mnaona hawana nyama kwenye nyuso zao ni wale duniani waligeuza kuombaomba ndiyo kazi. Muislamu sio wa kuombaomba. Kasema Mtume, aliyadul ulya khairun min aliyadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Na ndio maana mtu akija kulilia njaa mara mbili, afadhali umpe mtaji hata ukiwa mdogo, na umkomesha asirudi kuomba. Uislamu sio kuombaomba. Kwa hiyo Uislamu umetukataza kuvuliana adabu, na ndio maana hata wale walikosea zama hizo Uislamu uliwastiri. Tujifunze kuwa na tabia ya kustiriana. La yahilu, si halali kwa muumini, kwa Muislamu yoyote, kwa mtu yoyote, ayaka fi ardi akhi, akamvulia adabu yoyote katika ndugu zake Waislamu. Naam.
Fayaghtabahu fi almajalis au yasubbahu.
Naam, haipendezi ukae kwenye makundi alafu ukae unamteta mwenzako. Na ndio maana nakuhusieni ndugu zangu, bila kusahau nafsi yangu, ukimuona mwenzako anaanza kuzungumza habari za wengine, wallahi mkataze. Maana kuna wengine leo mtu akianza kuongea habari za fulani, subiri kwanza, anza mwanzo, wewe mletee kahawa, mpe kwanza kiti, ngoja kwanza, kaa kwanza kwenye kiti. Hapana jamani. Ukimuona mtu anaanza kuongea habari za mwingine, hapana, hapana, la yajuzu, haijuzu kumteta mwingine au yasuba, wala haijuzu kumtukana mwingine. Muislamu atukanani? Eti kakutukana na unamtukana, kakutukana kwa mama yako usimtukane, unamtukania nini? Kinywa cha Muislamu hakitakiwi kutoka maneno machafu, la yajuzu. Tubadilike ndugu zangu Waislamu, tuyazungumze yale yaliyokuwa mazuri. Naam.
Fa inna dhalika min kabairi dhunub.
La shaka kumtukana Muislamu, kumteta Muislamu ni katika madhambi makubwa, na madhambi makubwa yote mnaelewa, hayafutwi na sala, hayafutwi na uzu, hayafutwi na dhikri, yanafutwa na taubatan nasuha, yanafutwa na tauba ya ukweli kwa kufata masharti ya tauba. Ndio maana watu waache kuteta wengine, waache kuwatukana wengine. Naam, Allah anasema nini?
Qala Allahu azza wa jalla, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ithm.
Naam, naam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, enyi Waislamu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba wa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema ya Abdullah, ewe mja wa Mungu, idha samita qaula Allah, ukisikia neno lake Mungu linasema ya ayyuhalladhina amanu, ukisikia aya ndio maneno ya Mungu inasema enyi mlioamini. Ibn Mas'ud anasema fa'ar'i sam'ak, sogeza sikio lako. Usimsikie mtu anasema ya ayyuhalladhina amanu, wewe ukaanza mbele, au mtu anasema qala Allah, Mungu anasema, wewe ukajifanya uko busy. Ukimsikia anamwambia Mungu anasema au Mungu ameweka enyi waumini, Ibn Mas'ud anasema fa'ar'i sam'ak, sogeza sikio lako. Imma khairan tud'a ilayhi, inawezekana hayo anayosema Mungu ni kheri kwenu, anakuiteni muweze kuitekeleza. Am sharran tunha, au inawezekana hayo Mungu anasema ni shari kwenu, mnakatazwa na Allah. Ni kama hii hapa, Mungu anasema enyi mlioamini, amri wa fi'lu al-amri yaqtadi al-wujub, wanasema hivyo al-usuliyun, le mode impératif donne de l'ordre. Allah anasema ijtanibu, jitengeni mbali na nini ya Allah, kathiran min adh-dhann, jitengeni mbali na kuzaniana zaniana sana. Kwa lugha nyingine, msiwi na tabia ya kuzania zania hovyo. Hata mtu akija kwambia shekhe, wewe fulani unapenda kumsogeza karibu yako, lakini si mtu mzuri kwako, pamoja na kuwa anakuambia haya, ule usimdhani vibaya mpaka mwenyewe ufanye nini, umuone, au mpaka upate ubainifu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah anasema enyi waumini, akikujieni mtu yeyote na habari mpya. Almurad bilfasiq fil aya, anasema Ibn Abbas, almurad bilfasiq, fasiq aliyokusudiwa kwenye aya injaakum fasiq, sio mtu mchafu kama wanafasiri wengi, lakini alfasiq kullu man jaa bi khabarin jadidin indak. Ibn Abbas anasema fasiq ni kila yeyote atakayekuletea habari mpya kwako, kainan man kana, awe atakavyokuwa, awe shehe, awe kiongozi, awe raia, awe tajiri, awe haji, yoyote yule akikuletea habari mpya mchukue kama huyu ni fasik, mpaka ifanyie nini? Ubainifu, upate uhakika. Allah anasema fatabayyanu, tafuteni kwa nini? Antusibu qauman bijahala, mnaweza mkaipokea bila kuitafutia ubainifu, mkamwamini huyo aliyekuleteni habari, matokeo mkawahukumu wale ambao waliwataja kwa ujinga, alafu baadaye mkapata uhakika kama si kweli, fatusbihu ala ma faaltum nadimin, kisha mkajutia kwa yale maamuzi mliyoyachukua. Wallahi thumma wallahi, laiti kama watu wote duniani, hapana hata Waislamu, watu wote duniani wangekuwa wakiletewa habari hawachukui hukumu mpaka wamefanya ubainifu, ulimwengu ungekwenda kama kisi alitaka Allah subhanahu wa ta'ala uende. Ni mama wangapi wameachika kwenye ndoa kwa sababu ya uongo walizingishiwa? Ni vijana wangapi wamefukuzwa kazini kwa sababu ya uongo walizingishiwa? Ni watu wangapi heshima zao zimeporomoka kwa sababu ya mengi yaliyozuliwa? Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ijtanibu kathira min adh-dhann, jitengeni mbali sana na kudhaniana dhaniana, acheni hiyo tabia. Kwa nini? Inna ba'dha dhanni ithm, hakika sehemu ya dhana Ni nini? Ni makosa. Na yakishakuwa ni makosa, endelea aya.
ولا تجسسوا.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tajasasu, msipekuane, msichakachuane, msifatiliane kunako shughuli za wenzenu. Atajassus haramun watahassus halalun. Atajassus haram, atahassus halal. Ndani ya Qur'ani Yakubu anawaambia watoto wake fatahassasu Yusuf. Atahassus inajuzu. Ma huwa alfarq? Tofauti iko wapi ya tajassus na tahassus? Tajassus ni kufuatilia habari za mwenzako kwa lengo baya, kwa nia mbaya, kwa kutaka kumwangusha, kumharibia, kumchafua, kumshusha. Hiyo ndiyo tajassus, na hiyo ni haramu, na ndio Mungu amesema wala tajasasu. Ama tahassus ni tatabu akhbaru lghair bilkhairi. Tahassus ni kutafuta habari za wengine kwa lengo zuri, kwa lengo zuri. Mfano kwa wafanyabiashara, amemuona mwenzake ana biashara fulani na inatoka, na yeye anataka akairangue ile biashara ili naye afanye kazi. Hawezi kuingia tu kurangua, lazima ajifunze, ajue inapatikanika wapi, kwa bei gani. Nadhani ndio hivyo wanatumikaga. Hii ni tahassus, inajuzu. Imeeleweka eh? Ama tajassus, kamuona mwenzake ana biashara inaingiza, yeye anafuatilia ajue stoki yake iko wapi na pengine kuna vya kiasi gani, acha nikashtaki kule, kwa sababu ninajua hakuvilipia vyote, ili shirika husika lije livikamate akome. Hiyo ndio tajassus, na hiyo ni haramu. Kabla tujamaliza aya, sual qismu mukhabarat, ninyi mnaita documentation nationale ya nchi yoyote, inafanya tajassus au inafanya tahassus? Idara ya upelelezi sipo, kila nchi siko. Kama tumeelewa maana tajassus na tahassus, inafanya tahassus au inafanya tajassus? Naam, mtafungwa huko na tepu. Tumesema tajassus ni kufuatilia habari za watu kwa lengo baya, ndio tajassus. Ama tahassus ni kufuatilia habari za watu kwa lengo zuri. Taarifa imeeleweka. Kwa hiyo idara ya upelelezi ya nchi yoyote inafanya nini mwayo mawili? Ukishakuwa na jibu, inabakia swali la pili, wewe sasa inajuzu kutumika ile kazi? We kakini, umekuwa mufti, umeeleweka eh? Kwa hiyo majibu ya moja mwa hizo mbili, kazi ile ni tajassus au ni tahassus, ndio itakuja kuleta na hukumu hii ya pili, kama inajuzu kwa wewe Muislamu au haijuzu. Narudia hemu, sitaki yoyote ajibu hili swali, nataka tu mlielewe, alafu mjue mtakuwa na misimamo ipi. Sawa eh? Aya, acha turudie kwenye dini. Inajuzu kumfanyia tajassus imam au inajuzu kumfanyia tahassus imam? Maana wako wengine wanakwambia huyu jamaa hawezi kusalisha, tamkokota shati. Kwa nini? Namjua, namjua, si wapo. Na kuna wengine wanasema lazima tujue imamu wetu anaishi vipi, ana watoto wangapi, maana tumjulie hata sabuni anapata ya ngapi. Hii ni tahassus. Wapo watu wanafanyaga hayo. Unapokea ngapi vipi? Anapokea 200,000. Hizo 200,000 wakupe, mimi utakuwa unapita kwangu pia na mimi nakupa 300,000. Wapo waliojaliwa hivyo, Allah wazidishie. Allahumma amin. Hiyo ni tahassus. Kwa hiyo Allah ametukataza wala tajasasu. Kwa nini ndugu zangu Waislamu? Allahu akbar. Tabia ya binadamu ukimzania vibaya, sio tumekatazwa, ijtanibu kathira min adh-dhann. Ukimzania binadamu vibaya, Wallahi kitakachofuata ni kwamba utamchakachua na kumchunguza. Mfano, ukinidhania kama mimi ni adui yako, hayatuishia hapo, lazima utafanya nini? Utanifuatilia, sio kawaida. Ukimchukulia tu huyu ni adui yangu, hautalala. Utaanza kumchunga kwa jicho, utamchungisha watu, utafanya nini? Na ndio ili Mungu ametukataza, wala tajasasu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama tukiacha hili la kwanza, ijtanibu kathiran min adh-dhann, tukaacha hilo, hatutaingia kwenye tajasus. Tukiwa hatudhaniani vibaya, hapatakuwa haja tena kupekuana. La pili, Mungu anasema nini?
Wala yaghtab ba'dukum ba'dha.
Naam, isitokei wamoja miongoni mwenu wakawateta wenzao. Allah atutenge mbali na hali kama hiyo. Naam.
Unzur litartib.
Naam, tufate sharia ya Sheikh. Anasema tazama taratibu ya maneno ya Mwenyezi Mungu yalivyokuwa kwenye aya. La kwanza limeanza ijtanibu kathiran min adh-dhann, jitengeni mbali na nini? Na kudhaniana. Msiwe na tabia ya kudhaniana. Kwa nini?
Fa idha dhanna al-insan bi akhihi shay'an tajassasa alayhi.
Ndio tumesema Muislamu akimdhania ndugu yake vibaya, kitakachofuata ni kwamba atamchunguza. Naam.
Walihadha qala wala tajassasu.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akafika anasema hilo neno kwamba msichunguzani. Naam.
Fa idha tajassasa sara yaghtabahu.
La tatu, na tabia ya binadamu akisha kuchunguza sasa, kitakachofuata atakuteta. Jua atakayogundua kwako hatokaa kimya. Tabia tumeumbwa. Kuna watu haiwezekani alale na habari. Tena wanajijuaga mara nyingi, anakuambia ukifika kwamba jamani, hii ni siri nakupa, usiiseme. Kwamba shehe, samahani sana kwa kweli, usingoje kuniambia maana najijua. Tena si nitakuja kuulizwa, mtasema mwenyewe. Pako binadamu utasema wanawashwa, yani habari yote kisikia tu, subhanallah, hapumziki mpaka amelifikisha. Naam. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema msi wateti wenzenu, kwa sababu ukimchunguza mtu utamteta. Naam.
Walihadha qala fi thalitha.
Naam.
Wala yaghtab ba'dukum ba'd.
Ndio maana Mwenyezi Mungu ametukataza hilo, msitetani kati yenu Waislamu, msitetani. Naam.
Qala ta'ala.
Naam.
Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maytan.
Naam, aljawabu la, na hiyo ndio kweli. Aya inayofuata hapo Allah anasema ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maitan fakaritumuhu, hivi kweli mmoja wenu anaweza akapendezwa akapendelea akapenda ale mzoga nyama za ndugu yake Muislamu ili hali ishakufa, kisha kufa amevimba ananuka, alafu anakuambia kata minofu uchome au kaange ule. Kuna Muislamu anaweza kubali kitu kama hicho? Allah anasema fakaritumu, si yote mnakataa, hakuna mwanaweza kubali hicho. Kwa lugha nyingine, Mungu anaonyesha kwamba unapokuwa unamteta mwenzako ni kama vile unamla nyama na yuko mzoga. Vile vile unavyochukizwa na huwezi kula hizo nyama, ndivyo uchukizwe na tendo la kumteta mwenzako. Naam. Na ndio maana aljawabu jibu bado ni la, kila mmoja unaweza kuzila, hapana. Na ndio maana anasema la yuhibbu al-yukra, kila mtu apendi, bali mtu anakataa. Na ndio maana Mungu anasema fakaritumu, si mnachukia, acheni. Naam.
Baadhi المفسرين idha kana yawm al-qiyama fa innahu yu'ta birrajuli alladhi igtabahu ash-shakhs bi surati insan mayyit.
Naam. Baadhi ya mufassirin waliofasiri hiyo aya katika vitabu vya tafsiri ya Qur'ani walisema kwamba malengo ya hii aya Mungu aliposema ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakaritumu, je, anaweza akapenda mmoja kati yenu ale nyama ya ndugu yake Muislamu ili hali ndugu yake huyo tayari ameshakuwa maiti? Anaweza akala nyama, anaweza kupendelea kula nyama zake, jambo ambalo nyote linawakiraisha. Baadhi ya wafasiri wakasema idha kana yaum alqiyama, ikifikia siku ya Kiyama kwenye uwanja wa hisabu, fa innahu yuta birrajuli alladhi iktabahu shakhs, ataletwa yule ambaye aliyotetwa na mwenzake, lakini yule aliyotetwa ataletwa bisurati insani ni mayiti. Baadhi ya wafasiri wakasema ataletwa kwa umbile la binadamu, lakini aishakufa. Kisha matokeo, thumma yuqalu lah, aambiwe yule aliyokuwa anamteta, Kul min lahmihi, kula sasa minofu yako. Matokeo wayakra ala dhalik, hatakubali, lazima atajua mimi hizo misili. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema acheni hayo, na hiyo ni moja, anasema Sheikh, uqubatan lahu waliyadhu billah, hiyo ni adhabu anayokuwa ameipewa kutokana na yale aliyotenda duniani kwa kumteta mwenzake. Allah atulinde na tuepushe tusiwe katika hali hii. Allahumma amin. Nadhani hadithi yetu inaeleweka. Tusome faida ya pili alafu tumalize, maana ni fupi. Faida ya 37.
Man raa nafsahu fil manami ariyan.
Naam, hii na yenyewe ni fupi na ina mazingatio. Man raa nafsahu fil manami ariyan, ikitokea mmoja kati yenu akaota, labda pengine kati yenu kuna wale walishagaota kitu kama hicho, ukaota unajiona uko uchi wa nyama, yaani ndani ya ndoto unaota kwamba haukuvaa kitu, uko bwelele kama alivyokuumba Allah. Ima uko bwelele unatembea, ima umelala lakini unaota umelala uko uchi, ima uko labda sehemu baharini uko uchi, ima ulikuwa ndani ya basi alafu uko uchi. Almuhimu atakayeota yuko uchi bila kuvaa hata nguo za chini, dini inasema nini? Tafsiri ya hiyo ndoto ni nini? Naam.
Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah
Naam, Sheikh Ibn Uthaymeen anasema nini?
fi ma'rad sharhihi lilhadith as-sabiq qawlihi alayhi salatu wassalam fi alhadith al-qudsi alladhi yarwihi an rabbih.
Naam. Sheikh Ibn Uthaymeen anatufasiria hadithu al-Qudusi, hadithi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameipokea kutoka kwa Mola wake. Na kabla hatujaitaja, ni lazima Waislamu wajue tofauti kati ya hadithu al-Qudusi na al-Qur'anul Karim, au hadithu al-Qudusi na hadithi. Tunaposema hadithu Rasulillah, hadithi za mtume sallallahu alaihi wasallam, tukisema hadithi za mtume ni hadithi. Tukisema hili neno hadithi za mtume haitoki nje ya vitu vine. Hadithu Rasulillah ni moja kati ya vitu vingapi? Vine. Aqwaluhu, la kwanza ni matamshi yake mtume, kama hizo tunasemaga an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema mtume, kutoka kwa Abi Huraira amesema mtume, kutoka kwa Ibn Abbas amesema mtume. Hizi qala rasul, maneno ya mtume ni hadithi ambayo kwenye lugha nyingine tumezoea kuita sunna. Tukisema sunna za mtume ni moja kati ya vitu vingapi? Vine. Cha kwanza aqwalu, matamshi yake, kila alichotamka mtume ni sunna, ni hadithi. Ya pili af'aluhu, matendo yake, kila alichotenda mtume hata kama hakusema ni hadithi. Mtume alikula kwa mkono gani? Wa kulia, ni sunna, tunasemaga hivyo eh? Mtume alikula kwa vidole vitatu, ni sunna, matendo hayo. Mtume aliacha ndevu, ni sunna, ni hadithi, imeleweka eh? Mtume alivaa nguo haizidi jicho guu, matendo ni sunna. Tatu, auswafuhu sallallahu alaihi wasallam, sifa zake mtume. Na hizi sifa za mtume zimegawanyika sehemu mbili. Kuna sifa za kimaumbile na kuna sifa za kimwenendo. Sifa za kimaumbile, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi alivyoumbwa na Allah, mpaka alikuwa anazikunja huku nyuma. Mtume sifa za kimaumbile alikuwa akichukia mtume uso wake unageuka damdamu. Sifa za kimaumbile alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni Mwarabu, sio Mwafrika, ni katika sifa zake. Aina ya pili ya sifa, mwenendo, alikuwa mcheshi, alikuwa mtume si mgumu, kana kariman, alikuwa anajitolea sana mtume. Alikuwa mtume si muoga kwenye vita, yuko mbele. Sifa zake mtume ni katika sunna. Kisha la nne, takrirat. Takrir hiya al-umuru allati faala sahaba, ni matendo ambayo yalitendwa na maswahaba. Wanabiyu hadhir, na mtume yupo, wala yunkiru alayhi, na mtume hakuwakataza.
Matendo yaliyotendwa na maswahaba hayakutendwa na Mtume, lakini Mtume yuko hai na akajua na hakukataza. Kama ile tuliyozungumza kula kenge, Mtume hajala kenge, lakini tunasema kula kenge ni sunna. Si sunna kwa maana alikula, lakini ni sunna kwa maana ililiwa na maswahaba na hakukataza. Kwa hiyo ni hivyo vitu vingi. Hiyo ndio hadithi za Mtume. Ama tukisema hadithul qudusiyu, hilo neno al-Qudsi, nini tafsiri yake? Ni maneno ya Mungu kimaana, sio kimatamshi. Kimatamshi anayetamka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tafsiri yake na maana yake ni kama vile yamesemwa na Mungu. Ama Qur'ani tukufu ni maneno ya Mungu kimatamshi na kimaana, na hiyo ndio tofauti kati ya hadithi al-Qudsi na Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mungu kimatamshi, Mungu ndio anatamka na maana yake Mungu ndio anaitoa. Ama hadithi al-Qudsi anayetamka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama maana yake, maana ya hayo maneno ni kwamba Allah ndio kaitoa, yani kama vile Allah kaitoa. Kwa hiyo katika hii hadithi al-Qudusi aliyokuwa anasharehesha Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah, ambaye anasema wazi inda qawlihi salatu wassalam fi alhadith alqudusi alladhi yarwihi an rabbi, katika maneno yake amani na salama zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi al-Qudusi ambayo anaipokea kutoka kwa Mola wake. Allah anasema ya ibadi, enyi waja wangu, naam, kullukum arin, Mwenyezi Mungu anasema nyote mko peku, nyote mko uchi. Hii wallah, na ni kweli sote tuko uchi, illa man kasautu, kwamba Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa yule ambaye nimemvisha. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuvishe vazi la ucha Mungu. Allahumma amin. Allah anasema nyote waja wangu mko uchi, illa man kasautu, isipokuwa yule ambaye nimemvisha. Vazi tunalovaa ziko aina hizo tatu. Aina za mavazi ni ngapi wala? Thalath, aina tatu. Kuna wale wanavaa aina mbili, kuna wale wanavaa aina moja, na kuna wale wamejaliwa wanavaa aina zote tatu. Aina za mavazi ni ngapi? Tatu. Ya kwanza libasu adin, vazi la kawaida kama hizo zile mmevaa, hizo mmevaa hizo ni za kawaida. Mimi simo, lakini mwanzo kwa leo hizo mmevaa ni za kawaida. Hiyo ni aina ya kwanza, yaani una nguo zako za kawaida, any time umekitia tu unatoka zako, hizo ni za kawaida kaka. Na kuna nguo zako libasu zina, nguo za sape za kupendeza, unaivaaga kwa wakati fulani na munasaba fulani, haifuliwi fuliwi hovyo. Si ziko au hakuna? Wewe kama hauna useme sina, lakini zipo. Unamkuta mtu mfano ana vest, ana costume yake pale iko msashe, haitokagi mpaka munasaba fulani, hata ikiwa ni kiato chake hakitimbi. Kina mama ndio wanajua, wanakwambia hii nguo yangu inafua hii. Hiyo lugha anajua kina mama, na pengine hiyo nguo ina mwaka mzima, lakini ashaifua mara hii. Libasu zina, yani ya kupendeza. Vijana wanasema kutia pamba, kama ili joho langu hili, alhamdulillah, ili la pamba hili ndio maana huwezi kuona eti nimelivaa katiza barabarani, haikubali. Yani nitaka kukaa hapa mbele yenu au kwenye khutba pale, iwe ya laidi ya nini au si sio kila kikanzu nitakuja nacho hapa mbele, maana kuna kanzu za kulalia, si ziko? Walioishi Warabuni si wanajua kuna kanzu za kulalia za mikono mifupi, si ziko? Alafu kuna vazi la tatu, libasu taqwa ya rajul, vazi la uchamungu. Walibasu taqwa khair. Allah atupambe kwa mavazi ya uchamungu. Hilo ndo lizuri. Sasa ukiwa na uchamungu unakuwa umevaa. Kinyume chake kaka, ukiwa mudhnib, ukiwa mtenda madhambi, ukiwa fajiri, hata uvae koti, ukipita mbele watu wasema achana na huyo, Mzee asiyojiheshimu. Haujayaona? Mfano unajulikana wewe ni mzinifu, unajulikana wewe ni muuaji, unajulikana wewe ni mwizi, hata ushindilie aje, ukipita mbele wenye kujua wanasemaje? Achana na wewe. Lakini ukijulikana wewe mcha Mungu, hata ikiwa ni kanzu yako ya mtumba umenunua pale juu kwa Sheikh, lakini ukaipiga basi ikawa tu tule tumistari, ukikatiza kila mtu anamwambia mashallah, umetokelezea. Allah atupambe kwa ucha Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum arin, nyote mko peku, mko uchi, illa man kasautu, isipokuwa yule ambaye nimemvisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatoa amri, anasema fastaksuni aksukum, niombeni vazi mimi Mola wenu nitakuvisheni. Allah tunakuomba utupambe kwa vazi la ucha Mungu. Wallahi hilo ndio lizuri, hilo ndio unaenda nalo mpaka mkaburi, na hilo ndio unaenda nalo mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man ata Allah biqalbin salim. Ama kurundika manguo ndani ya kabati, ndani ya garderobe, kaka, ukifa ukapata bahati ukafa penye pako Waislamu, maana ni bahati pia ni kujaliwa, ndio utavikwa ile shuka nyeupe. Omar, vile kuna sanda ya okazio ipo? Hakuna. Kuna mtu alishazikwa alafu ikarudia avae wengine? Hakuna sanda ya okazio. Hakuna okazio. Nyeupe. Wakikupenda wanakutia mbafta. Kina mama wanajua tofauti ya bafta na Marekani. Wakikupenda wananunua sanda ile nyeupe nyepesi, na wakikuona wa kawaida wako yenye inaitwa Marekani nzito, alafu sio nyeupe sana, fungeni tu aende, kwa sababu binadamu kishakufa huna tena thamani. Wallahi hauna. Lakini ukiwa na ucha Mungu, hata wakakudharau wenye kukuzika, mbele ya Allah utakuwa na thamani. Allah tujalie tuende na moyo msafi. Kwa hiyo shekhe alipofasiri hadithi akasema nini? Ili tujibu ile swali, atakayeota akajiona yuko uchi. Maliza.
قال ذكر بعض العابدين
Dhakara baadhi al-abirina lirru'ya. Sheikh Uthaymeen akasema walifasiri wale wenye kutafsiri ndoto. Wako watu Allah amewapa hiyo elimu ya kufasiri ndoto. Ukimwambia nimeota hivi na hivi na hivi, anakujibia, na mara nyingi wanapatia. Naam, walisema nini?
أن الإنسان إذا رأى نفسه في المنام عاريا
Mwanadamu yoyote atakayeota akajiona kwamba yuko uchi ndani ya ndoto, tafsiri yake ni nini?
فإنه يحتاج إلى كثرة الاستغفار.
Ndio majibu hayo. Huyo atambue vyema kwamba ana madhambi mengi sana, ana madhambi mengi. Kwa hiyo kuota ile ndoto, Allah amemzindua ufanye tauba na istighfar nyingi, kwa sababu tumesema vazi bora ni vazi la nini? La ucha Mungu. Kwa hiyo ukajiota, ukaota uko mchafu, uko uchi, manake wewe una makontineri, una milima ya madhambi. Haraka sana tubu, haraka sana, neno lako kwenye mdomo kila muda hiyo ni astaghfirullah, na uache ubadilike. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kama ulishagaota kaka, tubu. Dada, kama ulishaota tubu. Ni ishara kuonyesha kama uko mchafu, una madhambi mengi. Wallahi, laiti madhambi yangekuwa na harufu tungekimbiana. Laiti madhambi yangekuwa yanaonekana. Kuna vijana wabichi wana milima na makontineri, lakini Allah wallahi ameamua kutustiri. Lakini iko hiyo siku, yauma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir. Hiyo siku hiyo, yauma tubla sarair, Mungu anasema siku ambayo siri zitakuwa wazi. As-sarair ni jamu ya sirrun, siku ambayo siri zitakuwa wazi. Fama lahu min quwwatin, hakuna atakayekuwa na nguvu ya kuficha za kwake, wala nasir, wala hakuna atakayekuwa na ujanja wa kujinusuru. Allah tustiri hapa ardhini ya Rabbal Alamin. Allah utustiri siku tutafika ndani ya ardhi ya Rabbal Alamin. Tunakuomba Mola wetu tustiri na siku tutakuwa mbele yako kwenye uwanja wa hisabu ya Rabbal Alamin. Naam, kwa hiyo Sheikh anasema fa innahu yahtaju ila kathrati ish al-istighfar. Kama ulishaota hivyo unatakiwa ufanye istighfar sana. Kwa nini?
Lianna hadha dalilun ala nuqsani taqwa.
Tayari hiyo ni ishara ya kuonesha kwamba uchamungu wako uko chini sana, uchamungu wako ni mdogo. Naam,
Fa inna taqwa libasun.
Tumemaliza, kwa sababu takwa ni vazi. Allah atujaze uchamungu. Semeni amin. Allahumma amin. Inshallah tuishi.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.